Katika ile njia bottom up. Si mnakumbuka hivyo? Tukapiga hesabu tukasema hii serikali itakuwa ni serikali ya kutetea wananchi. Na mimi nimepotea kwa mwaka moja unusu kwa sababu nilikuwa mgonjwa sana, nikalazwa hospitali, nikafanyiwa upasuaji mara tatu. Lakini niliporudi nimepata nchi imebakwa. Niliporudi nilipata watu wananyongwa na kuuawa. Niliporudi napata vijana wanapigwa risasi mguu. Niliporudi napata ile mambo tuliambiwa bottom up imegeuzwa imekuwa top up. Mumeipata hiyo? Ati bottom up imekuwa bottom up imekuwa ile tuliambiwa pesa mfukoni. Tulidhani hii pesa itafika kwa mtu wa bodaboda, mama wa soko, vijana. Badala ya pesa kufika mfukoni, tunaona vijana wameshikwa na wamama wameshikwa miguu, wameinuliwa, suruali inatingizwa, ile shilingi ya mwisho inatoka. Si namna hiyo? Sasa mimi nauliza, ninaweza kukaa hapo mahali watu wanauawa, mahali wananchi wanateswa, gharama ya maisha imekuwa juu? Sasa nimerudi katika hii kiwanja, hii kiwanja ambayo tuliwarai na kuwabembeleza. Nimerudi hapa kuwaambia tulifanya makosa, mtusamehe, lakini sasa hatutarudia makosa. Si namna hiyo? Si kuna kuomba msamaha, alafu sasa tusonge mbele. Ndio maana nimekuja na hawa ndugu zetu, yale ambayo tulifanya tukuje tuyarekebishe pamoja. Hapa Mombasa ndiyo gateway ya kuingia ukanda wa pwani, na hapa Mombasa tumepata shida ya kutosha, si namna hiyo? Si mumeumia hapa Mombasa? Ule gavana wenyu Kaimati anafanya kazi? Anafanya kazi? Mvua ikinyesha hakuna drainage. Hospitali ya Makadara mambo imeharibika, hakuna dawa. Ukienda kupigwa picha unaambiwa uende kwa hospitali yao, si namna hiyo? Halo, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sasa mimi nakuja hapa kuwaambia Mwenyezi Mungu amenijalia, nimepona, lakini si sana, lakini nashukuru. Na mimi sasa nataka kusema, mimi Mohamed Ali Jicho Pevu ndio nitaanzisha vita vya tatu vya kukomboa Mombasa. Si namna hiyo? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Basi sasa sisi tumesema, na nyinyi watu munisikize vizuri tafadhali.